Alhamdulillahi rabbil alamin, qayyumi samawati wal aradhin, khaliqil khalaiki ajmain, munawwiri basairil arifina binuril ma'rifati wal yaqin, wajadhibi azimati sarairil mutakhalliqina bijadhabati qurbi wat tamkin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man la ya'rifu qadrahu wa maqamahu illa rabbuhu subhana. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwanadamu anaishi na hofu mbili, ima imfutu neema au yeye ndo aifutu neema. Na hili moja ni lazima, isipomfutu neema, kwa maana ya kwamba neema isipomwacha, basi yeye ataiacha neema, kwa maana ya kwamba ataiacha dunia. Sasa mwanadamu anachotakiwa akitazame ni kama alivyosema Al-Amin Al-Qabus, Imamu Ali Al-Habshi, ma madha fata wal muammalu ghaibun wala kasaatu lati anta fiha, kwamba ma madha fata, lililopita limekufutu, wal muammalu ghaibun, na unalolitaraji ni bahati nasibu, ulikute au usilikute, wala kasaatu lati anta fiha, una wewe saa ile ambayo umo ndani yake. Ndo akasema shekhe wake Imamu Ghazali kwamba mwanadamu ana siku tatu, siku ambayo imepita si yake tena, kwa maana ya kwamba siku ambayo imepita si, hakuna mmoja katika sisi anayesema kwamba masiku yangu yaliyopita haya hapa ninayamiliki, maanake sio yako tena, umeshayaacha. Sasa na siku ambayo ijayo ambayo ni bahati nasibu, uikute au usiikute, kisha na siku ambayo yumo ndani yake. Lakini Imam Ghazali, huyo ni shekhe wake, Imam Ghazali akasema hapana, mwanadamu ana vitambo vitatu, kwa sababu mauti yanatokea ghafla, hata baada ya sekunde tu, baada ya hapa huenda mmoja wetu asiwepo. Akasema mwanadamu ana vitambo vitatu, kitambo ambacho kimepita na kitambo ambacho kijacho, ambacho ni bahati nasibu akikute au asikikute, na kitambo kile ambacho yupo ndani yake. Sasa nini anachotakiwa afanye mwanadamu? Ni kutumia ile saa aliyokuwa nayo kwa ajili ya kuiandaa akhira yake, kwa sababu haikuwa dunia isipokuwa ni mazraatul akhira, ni shamba kwa ajili ya akhira. Imal liduniyaka kaannaka taishu abada wa amal li akhiratika kaannaka tamutu ghada. Wengi wameitafsiri kinyume hadithi hii. Sasa tazama maana yake. Wengi wametafsiri kwamba hadithi hii kwamba Mtume aliposema imal liduniyaka kaannaka taishu abada, kwamba fanya amali kwa ajili ya dunia yako kana kwamba utaishi milele. Wengi wametafsiri kwamba uwe na pupa ya kuyatafuta mali, kuyakusanya mali kana kwamba utaishi milele. Sasa hapa ukitazama maneno haya kuna tanakudhu. Haya yenyewe kwanza anakataana. Kabla ya kuleta hadithi ya hadithi al-Qudusi, wakati pale anaposema Mwenyezi Mungu Subhana kwamba la yajitami hubbi wa hubbu dunya ala qalbin, kwamba hayakusanyiki mapenzi yangu na mapenzi ya dunia katika moyo wa mtu mmoja. Hapa haya maneno tu ya Mtume yenyewe ukitazama, ukitafsiri hivyo kama walivyotafsiri watu wa hawa, watu wa matamanio, kunakuwa kuna tanakudhu, ni habari mbili ambazo zinakataana, kwamba wewe ufanye amali uwe na pupa katika kuikusanya dunia kana kwamba utaishi milele, alafu bado tena uwe na pupa ya kuitafuta akhira kana kwamba utakufa kesho. Utaona kuna tanakudhu. Wengi wametafsiri kinyume, lakini maana ya hadithi tanakudhu ni kuja habari mbili, alafu moja ikawa inasema kweli, moja ikawa inakanusha, kwamba zinakatana, hii inasema kweli, hii inasema uongo, ambapo inakuwa ni ikhtilafu, kwa maana ya kwamba maneno yanakuwa si yenye kueleweka. Sasa Mtume anasema imali duniaka kaannaka taishu abada, maana yake ni kwamba usiwe na pupa na wala usihuzunike na dunia yako. Inna mafataka lyaum fa'tabir kaannaka sataishu tawila na utalipata hilo kesho.
Kwamba lile ambalo umelikosa leo, dhania kana kwamba utaishi milele na utalifanya hilo kesho. Lakini jambo la akhera yako, dhania kana kwamba wewe kitambo kinachokuja hutokikuta, ule wakati uliopo ufanyie kazi, uwe na pupa kwa ajili ya kuitafuta akhera. Na ndo maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam swala ambayo anaikuta yumo ndani yake, anaiswali kana kwamba hatoikuta swala ijayo, kwa maana ya kwamba anaamini ile saa aliyopo ndo saa yake. Sasa aliulizwa Imamu Ali Zainul Abidin kwamba vipi mimi nitajijua ni katika watu wa dunia au ni katika watu wa akhera? Akamwambia hilo lipo katika mikono yako, kwamba amekuja mmoja akakupa wewe kipawa, yani akakupa kitu, neema. Kisha akaja mwingine akachukua kutoka kwako kipawa, akasema ukifurahi zaidi, ukimfurahia zaidi yule ambaye aliyekupa kuliko yule ambaye amechukua kutoka kwako, basi wewe ni katika watu wa dunia. Kwa sababu mwanadamu anampenda yule anayekiamirisha kile ambacho anakipenda. Lakini ukimfurahia zaidi yule ambaye anachukua kutoka kwako kuliko yule ambaye anakupa wewe, basi wewe ni katika watu wa akhera. Kwa sababu yule anayechukua kutoka kwako anaimarisha akhera yako, na yule anayekupa wewe anaimarisha dunia yako. Kwa sababu Mtume anasema kwamba mwanadamu hamiliki wa malaka min malik laisa laka min malik illa ma akalta fa afnaita, wewe huna katika mali isipokuwa kile ambacho umekila na kikaisha, au labista fa ablaita, au umekivaa kikaoza, au tasadakta fa abqaita, au umekitoa sadaka ukakibakisha. Maana yake kwamba unapotoa ndo unabakisha. Ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Bi Aisha, aliletewa mbuzi zawadi, kisha akampa Bi Aisha amwandae yule mbuzi. Akamuuliza baada ya muda akamuuliza Bi Aisha, ehe, nini umefanya katika yule mbuzi? Akamwambia, nimemtoa wote ila katifaha, isipokuwa tu kibega, mkono tu ndo nimeuacha. Akamwambia, basi vyote ulivyovitoa ndo umebakisha ila katifaha, ile katfu ndo hukubakisha, kwa sababu ulichokitoa ndo umekibakisha, umetengeneza akhera yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.